Korea Kaskazini imerusha kombora la ballistic lenye kichwa kinachoshukiwa kuwa ni kiruka njia katika Bahari ya Mashariki siku ya Jumatatu, kulingana na wakuu wa pamoja wafanyakazi wa Korea Kusini wamesema hivyo kuhusu taarifa hii, ambapo kombora hilo lilizinduliwa kutoka eneo la Pyongyang mwendo wa saa 12 za jioni na kusafiri takribani kilomita 1100 kabla kutua ndani ya maji. Maafisa wa kijeshi wamesema hivyo. JCS ya Seoul, yani Korea Kusini, imebaini ya kuwa roketi hiyo ilikuwa imeruka kuliko ile ya kombora la kawaida la masafa ya kati au IRBM ambalo linaweza kusafiri kati ya kilomita 3,000 hadi kilomita 5,500. Walakini afisa wa JCS alisema ya kuwa inaweza kuwa na kichwa cha vita cha hypersonic sawa na kile kilichojaribiwa na Korea Kaskazini mnamo mwaka 2024, ambako pia makombora ya hypersonic yanajulikana kwa kasi yake na kuifanya kuwa ngumu kukatiza. Kombora kama hilo linaweza kutumiwa kushambulia kambi za jeshi la Amerika huko Guam, shirika la habari la Yonhap limesema hivyo. Eneo la kisiwa ambalo liko takribani kilomita 3400 kutoka Pyongyang ni mwenyeji wa rasilimali muhimu za kimkakati za Marekani katika eneo hilo. Korea Kaskazini imefanya majaribio kadhaa ya makombora katika miaka ya hivi karibuni, lakini bado haijathibitisha urushaji wa hivi punde ulioripotiwa na jeshi la Korea Kusini. Katika miongo ya hivi karibuni, Korea Kaskazini imekuwa ikikabiliwa na maazimio mengi ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa ambayo yanalaani mpango wake wa makombora. Mwishoni mwa mwezi Disemba pia mwaka jana 2024, kiongozi wa Korea Kaskazini Bwana Kim Jong-un aliapa kuendelea kuboresha ulinzi wa nchi hiyo na kwa uchokozi kufuatilia makabiliano makali zaidi dhidi ya Marekani hadi sasa, ambapo alielezea Marekani kama taifa la kiitikadi zaidi, akisisitiza ya kwamba inachukulia kupinga ukomunisti kama sera yake ya serikali isiyobadilika. Kim aliendelea kuelezea muungano wa Amerika na Japan na Korea Kusini kama kambi ya kijeshi ya nyuklia kwa uchokozi na wa pili kama kambi ya nje na ya nje ya Amerika ya kupinga ukomunisti, ambako pia aliweza kutoa wito wa mapambano makali zaidi dhidi ya Marekani kuanzishwa kwa uchokozi na Korea Kaskazini kwa ajili ya maslahi yake ya muda mrefu ya kitaifa na usalama.